Wa Israeli, Mungu wa mitume na manabii, tuko hapa mbele za uso wako Mungu wetu.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Tunakushukuru maana umetupatia sikukuu njema ya muujiza namna hii. Kwangu mimi Bwana rose konte mene gonte nai risponte ka nitawainua katika nchi ya Winnipeg, nitawainua. Msijikute kuwa wanyonge, lakini amini kwamba mimi Bwana niko pamoja na ninyi ili niwaongoze, ili niwasaidie. Proshe sai mene onte niga mene gore sai Prusikai shonte, mtajikuta mko wadogo, lakini nyinyi ni jeshi kubwa, ninyi ni jeshi kubwa, ninyi ni jeshi kubwa. Iweni na amani katikati yenu, upendo wangu udumu pamoja na ninyi. Responte kante semene goria, jinsi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia mupendane ninyi kwa ninyi, wanangu. Roshe isamen prila sikonte mene, muchukuliana mizigo, asema Bwana. Flore sikai mene gonte ne rasi kare men responte si rais pente ragonte nese kante shem. Tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari wanangu. Haleluya. Responte nege mene sonte gai mene konte rai. Musiingie ndani ya distraction ya ulimwengu wa leo, lakini iweni hodari, mukeshe ndani ya neno langu. Someni neno langu usiku na mchana, nami Bwana nitakuwa pamoja na ninyi, wala sitawapungukia, asema Bwana. Haleluya, amina. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kabisa huru, sababu hii ni nyumba ya baba yako,
Feel free because this is your father's house.
na wewe pia uko mtoto wa nyumbani.
And you are the child of the house.
Na tunasema karibu kwa Mama Anna,
We say welcome to Mama Anna.
alikuwa safarini,
She had traveled.
na kama Mungu amemlinda safarini na tunamwona amerudi salama, tunaweza pigia Bwana makofi.
And if God protected her and she's here safe, let us clap for the glory of God.
Asante, karibu sana mama. Na kwa heshima mbele ya Mungu wetu, nitaomba kila mtu asimame mahali alipo.
And for God's respect, I'll ask everyone to stand wherever they are.
Sote tusimame tafadhali, tusimame.
Can we all please stand up? Please stand.
Na
And we have here,
tunakuwa hapa na lugha tatu,
we have three languages here.
na yote inamaanisha maneno moja,
And it all means one thing.
ni kutangazia tu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
It is to announce that Jesus is the Son of the living God.
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Alfa na Omega.
He is the Lord of Lords. He is the Alpha and Omega.
Na kwa hiyo sote kwa shangwe kubwa na vigelegele tunaweza kumkaribisha, kushangilia, shangilia, sema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
And for that, in celebration, can we welcome Jesus? Jesus Christ, the Son of the living God. Amen.
Adresse ni 1131 1131 Rock Street, Rock Street.
Yes, it is at 1131 Rock Street. Rock Street.
Nawaza adresse iko hapa, sio mbali sana kabisa na mahali hapa, hata kwa miguu ni dakika 5 tu ama 6 na hapa.
The address has been projected here. It's not far from here. It is a walking distance, like 5 minutes walking distance.
Kwa gari nafikiri ni 1 minute au 2 minutes tu.
By car, it's like 2 minutes or 1 minute.
Haleluya.
Amen.
Dimanche prochain tutakuwa ni hapo sasa kwa Ross Street. Haleluya.
Next Sunday we'll be there at Rock Street.
Haleluya. Sisi tunaweza shangilia Bwana, tunashangilia Bwana.
Amen. Can we celebrate for the Lord right now?
Pigia Bwana makofi.
Clap for the Lord.
Yeah, na ile dimanche tutakuwa na sadaka special.
And on that Sunday we're going to have a... Amen.
Sadaka, tangazo lingine nasema ya kwamba dimanche passé, last Sunday, kulikuwa mazungumzo ya kanisa ya Rwandale na board, wanamemba wote wa board ya kanisa ya Bethsaida,
Our next announcement says, next Sunday, or last Sunday, there was a meeting between the parent church and the church of Bethsaida.
na mazungumzo ilienda mzuri. Tunasema shukrani kwa Bwana.
And the meeting went well, and we say thanks to the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na lugha hapa kwetu haiko kizuio cha kufanya kazi ya Bwana.
And here, language is not a barrier to work for the Lord.
Ujisikie tu huru kutumia lugha ile ambayo unazoea, na tutatafuta yule ambaye atakutafsiria.
Feel free to use any language you are comfortable with, and we'll find you an interpreter.
Na hebu tujikaze tuanze kuheshimia muda, sababu hapo itakuwa kabisa na kuheshimia muda.
Please, please, let's try to respect time.
Ukikuwa nafika hii fika nyuma, utakuwa nafika labda service inaisha.
If you
Naye vyote vipitilie tena utangulia kumbele ya vyote. Bwana, wakati hii Bwana tunaacha hii sadaka ngara mikono ya watoto yako Bwana ifaa kutoa mikono Bwana babangu na kutolea na furaha na mapendo kweli. Baba yangu, bariki ile mikono yako Bwana ya watoto yako Bwana vile nastahili, ile mikono yako itumike ipate ikuende kutolea tena kesho Bwana, kuangalia wote wala watoka siku ya leo ubaki yote na wote ndani ya mikono yako. Bariki sadaka, bariki Bwana service tena ya leo, vyote vipitilie na utangulia kumbele ya vyote, ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini, amen.
Amen. Asante Pastor kwa maombi.
Amen.
Journey.
Sindikize kwa mpango wao wa ndoa mpaka ifikie kwa hiyo siku.
God should be in your journey of marriage until you get to reach on that day.
Wazee basogee babaombee.
All elders should come closer so that they pray for you.
Watumishi wako wanasimama hapa, kanisa lote la Bethsaida, tukiweka hawa vijana wetu Plamedi na mpenzi wake. Uwabariki Bwana, uwakumbuke kwa kipindi hiki walikuwa nacho, uwasaidie hata wanafika kwa wakati wao wa kufunga ndoa. Amani yako iwe pamoja nao, walinde na yule mwovu, damu ya Yesu iwafunike. Tunaomba kwa ajili ya jamaa na kwa ajili ya kanisa lote, usikie sala zetu Bwana. Tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa lote liseme amena.
Amen, amen, amen. Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa.
We can have our seats.
Haleluya, haleluya. Shangilia tena Bwana kwa makofi na
Give a round of applause to God.
Mungu awabariki sana.
God bless you, the Lord.
Mungu awabariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Tunashukuru Mungu
Ask you to be patient a little bit.
na wasisa mtulie kidogo,
Let's all be quiet a little bit.
na Brother Victor atafika hapa kusoma hii maandiko kwa ajili ya kuombea mtoto kabla tujamwombea.
And Brother Victor will come closer to come and read this scripture before we pray for the child.
BFF Ceremony of Baby Blessing Report. Mark 10:13 to 16. By God's grace, we are blessed to welcome the children come to me. Do not hinder them, for to such belongs the kingdom of God. Truly I say to you, whoever does not receive the kingdom of God like a child shall not enter it. Ne n'empêchez pas, car le royaume de Dieu appartient à ceux qui leur ressemblent. Vraiment, je vous l'assure, celui qui ne reçoit pas le royaume de Dieu comme un petit enfant n'y entrera pas. Là-dessus, il prit les enfants dans ses bras, posa les mains sur eux et les bénit. Just remember, we do bless children. We do not baptize them.
Chance. Tushangilie Bwana kwa Marie pamoja na Chance. Simama hapa mbele. Haiko nyuma kwa anaweza pigia mtoto hivi. Geuka, geuka. Yes, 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 yes. Naomba wazee wasimame akambariki.
I will again.
And Jesus took the child and put him in his arm and blessed.
Na ile ndio tunataka kufanya hapa.
And this is what we want to do here.
Shie hatubatizi watoto lakini tunawabariki.
We don't baptize, but we bless.
Kwa hiyo Giovanni abarikiwe,
That Giovanni should be blessed.
wazazi wake pia na nyinyi mbarikiwe.
And also his parents stay blessed.
Tunatakia huyu mtoto baraka zote.
We wish all blessings to this child.
Mungu amuinue katika maisha yake.
May God lift him in his life.
Afikia kuwa hata ministre,
So that let him be a minister.
Amen.
asikilike mwa hii Canada.
So that he should be known in this Canada.
Mimi nasikia sawa hivi mtoto anabarikiwa, asikilike mwa hii Canada.
I feel like this child is blessed in this Canada.
Giovanni Mungu anampenda sana.
Giovanni, God loves you a lot.
Nasema tena asikilike mwa hii Canada.
Should be known in this Canada.
Tutamwombea sasa.
We're going to pray for him.
Baba tumishi ya Mungu, tunyoshe mikono.
All the servants.
Mtoto tunamweka kwa mikono yako, kwa sauti yako nzuri, kwamba utambariki na kumuinua. Acha hizi baraka zimfuate kwa jina la Yesu Kristo. Umuokoe, umpiganie na vita vyote vya magonjwa na kila hali mbaya ambayo inaweza kuinuka katika ulimwengu huu. Umfiche katika neema yako, umfiche katika damu yako. Acha mtoto akomae katika wewe, atembee ndani ya neno lako, afanye kazi yako sawa vile wazazi wanavyokutumikia wewe. Na kushukuru juu ya hizi baraka. Neema yako iwe pamoja na wazazi, neema yako iwe pamoja na mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza baraka hizi juu yake tangu sasa na hata milele. Tunaomba Baba tukiamini wewe wasikia maombi na utatenda mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na watoto ya Mungu tuseme amen. Sema amen kwa furaha jamani. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Kuna mzazi atasema neno na kupa tu dakika. Soma hapo.
But we are going to read in Acts.
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuweko hapo. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ni neno la Mungu. Amen.
The word.
Ilipotimia siku ya Pentekoste,
When it reaches on that day of Pentecost,
tasema juu ya siku.
I just want to say about the day.
Siku iko tofauti na masiku.
That day, it's different from other days.
Siku ni tofauti na masiku.
A day is different from days.
Kuna siku na masiku, lakini ile siku ilitimia ambayo Yesu alisema kama mtabakia Yerusalemu na nitawatumia, mtapokea
There is day and also days. But that day came when Jesus said, you're going to stay in Jerusalem and you guys going to receive a promise from Father.
ahadi kutoka kwa Baba. Na mitume walitii,
And then all
wakaenda, walitii, respect, they obey, yes.
they obeyed.
Na wakangoja hiyo siku, na hiyo siku ikafika, na bote walikuwa pale.
And they waited on that day. And that day came in. And then all of them, they were there.
Kitu kikatoka mbinguni,
And then something came from heaven.
watu wakapokea ujazi wa Roho Mtakatifu,
They received and they were overwhelmed with the Holy Spirit, the power of heaven.
nguvu za mbinguni zikashuka ndani yao. Na jana nilisema kwa sababu ya ile nguvu iliyoshuka ile siku,
Even That yesterday I said for that power that it is Holy Spirit in the earth.
ni uwepo wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu. Kanisa liko leo kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka ile siku,
And then the church is today because the Holy Spirit came down that day.
na ni utawala wa Roho Mtakatifu ndio iko katika ulimwengu leo.
And then this is the reign of the Holy Spirit in the earth.
Kama dunia iko,
If the earth is there,
shetani hayainuka na kuteketeza hii ulimwengu.
and then before Satan coming,
Shetani hajainuka na kuteketeza dunia hii,
before Satan coming and destroy this world,
ni kwa sababu Mungu iko katika ulimwengu kwa uwepo wa Roho Mtakatifu.
because God is reigning in the earth within Holy Spirit.
Ile siku balikuwa fasi moya.
That day, they were on the same place.
Nilisema jana, ile siku iliachaka kidonda ndani ya moyo wa shetani,
And I say that yesterday, that that day gave a wound in Satan's heart.
kwa sababu kundi ndogo yenye ilimtii Mungu ilikuwa fasi mwana, walikuwa biko wanaomba.
Because there were a certain group which was somewhere were praying.
Shetani atapiga watu vita kila siku wasiombe pamoja,
Satan will keep on fighting people so that they should not pray together.
kwa sababu anajua kuko kikundi kama kalikuwa watu 11
Because he knows, or he knows that there are some 11 people.
bakabakiaka fasi moja biko wanaomba,
They were gathered together praying.
na baadaye kitu ilishuka kutoka mbinguni,
And then after something came and come down from heaven.
na mpaka leo hawezi kuweza ile kitu kwa sababu iko kizito sana.
And then up today, it cannot manage because it's very powerful and heavy.
Acha tukue kanisa ya Pentekoste, acha nguvu za Mungu zitutawale.
Let's be the church of Pentecost.
Mtu asibaki kanisani amekauka hivi, mtu asibaki kanisani haombe pamoja na wengine.
Let's Holy Spirit. Nobody should be in the church dry. Nobody should be in church without praying to God.
Kuna kitu kinakufyagia wewe, usijali kuomba na wengine, unabakia Mkristo wa siku ya Mungu.
There is something that's wiping you so that you should not pray, should not pray with other people. You just stay a Christian for the Sunday.
Watu 11 walikuwa naomba,
Some 11 people were praying.
Mungu akaamua hapo nishushe kitu.
And then God decided to just let down things.
Niko nasikia Mungu ataamuru kitu kishuke hapa kwa Betsaida.
I feel like God will allow things to come down to Bethsaida.
Tena niko nasikia inakuja karibuni, inakuja karibuni.
I feel like it's coming, it's just nearby.
Tuna Mungu, tuna Roho Mtakatifu.
We are having God.
Ni kama uvumi ya upepo ya nguvu ambayo kunashuka kwa nguvu, itadili na ile situation, itadili na ile shida iliyoko nayo, itadili na ile shida niko nayo, kwa sababu siku ilipofika mambo ilibadilika.
There will be a really violent blowing, which is coming with all power, and then which going to deal with your situation, which going to deal with your problem, which going to deal with your problem. Because the day it's happened, things changed.
Nataka Mungu abadilishe mambo mu nyumba yako.
I want that God change things in your heart.
Nataka Mungu abadilishe mambo mu nyumba yangu.
I want God to change things in my house.
Nataka Mungu abadilishe mambo mu kanisa ya Betsaida.
I want God to change things in Bethsaida Church.
Siku saa ilifika,
When the day happened,
Mungu alitengeneza kila kitu kikuwe kizuri.
God made things to be nice.
Kuna mtu mmoja wa hii kanisa ya wazungu hapa aliniambia ase Betsaida, niwaambie kitu moja, siku ya Mungu inafika juu yenu.
Do you know that somebody within this church and told me, say that Bethsaida, let me tell you something. The day of God is coming for you guys.
Msilielie na kuogopa sasa nini inatokea.
Do not cry, do not worry.
Wakati wa Mungu inafika. Mzungu iko naniambia.
Now the time of God has happened. This is a white man who was telling me this.
Wakati unaweza kuwa unaogopa unashangala, lakini nakwambia penye Mungu atafanya atatushangaza.
At the time you will be wondering also and fearing. But let me tell you that something that God's going to do, you will be wondering.
Si ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha hapa.
If I was you, I would give you a nice amen.
Ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha hapa.
If I was you, I would give a joyful amen.
Mungu atakushangaza, atanishangaza.
God going to put you in wondering because the day is coming
Kwa sababu siku inafika ya kuleta mambo tofauti.
to bring different things.
Mtu mmoja anakia mkutano ya Yesu,
Somebody coming in the gathering of Jesus.
mgonjwa sana, mgonjwa yuko tabani,
He was really sick, very, very sick.
banakutana mkutano iko kabambi, iko mingi, hakuna nafasi ya kupita.
And then just found the crowd was really wide a lot.
Unajua ile habari.
We all know this story.
Lakini ile siku ilikuwa siku ya ule mgonjwa,
But that day was the day of this sick person.
kwa sababu ilikuwa siku yake.
Because it was his day,
Batu wenyewe walikuja kumsaidia, tutafute njia tutoboe ndani
people who came and helped the sick person to see Jesus,
kusudi ule mtu ashuke, na ile siku aguswe na moto wa Mungu aponywe ile magonjwa yake.
so that this person should come down, and then that day should be touched with the fire of God so that he should be healed.
Balitengeneza ile kitu,
They really do the thing.
wakapanda juu
They went up
mpaka wakamshusha mgonjwa ndani ya mkutano, sababu siku ilifika.
until they made, because it's the day that happened.
Siku ikifika, Mungu anakutengenezea watu
When the day happened, God will bring people
pengine watakusaidia juu upate msaada yako.
who are going to help you so that you should be having help.
Niko nasikia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu iko natengeneza watu watakusaidia wewe
I feel like in the spiritual way, God is still making people that's going to help you
ufikie fasi mzuri.
so that you reach your destination.
Mungu atakupatia mtu mmoja munjia mwenye atakuwa sawa Simoni Mkirene ambaye atakusaidia kusudi ufikie kwenye Mungu alitaka ufikie.
God will give you a person alongside way. This is going to be like a Simeon. This one going to help you so that you reach up. God, where God wants you to reach.
Pokea hii neema katika jina la Yesu.
Receive this grace in the mighty name of Jesus.
Mungu akutengenezee njia, maana siku ikifika hakuna awezaye kuipinga.
God, let God use the way for you. Because when the day comes, nobody will say no to it.
Siku itafika mu maisha yako,
The day will happen in your life.
na ikifika hakuna awezaye kuipinga.
When it happens, nobody the day off.
Iko siku ya kuita wateule, iko siku ya parapanda.
It's a rapture day.
Mwimbaji mwana imba siku ya kuisikia parapanda yake Mungu ikiita wateule wake wote. Siku ikifika ile, wateule wa Mungu watatoka katika ulimwengu huu,
When the day will happen, all the chosen one will leave this earth.
wataitwa kutoka katika ulimwengu huu.
They will be called in from this earth.
Mutoke sasa mudunia,
You need to come out from this earth.
dunia ya mateso, dunia ya magumu, fini termine.
This world, everything will get done from when the day,
Siku ikifika hautaiepuka,
sorry,
mbingu itafunguka.
the heaven will be open.
Kama mie na wewe tutakuwa hai,
If you and I will be still alive, I know that you're going to meet with Christ.
mimi naamini tutamkuta Kristo hewani. Kama mie na wewe tutakuwa hai, tutamkuta Kristo hewani.
If you and I will be still alive, we will meet with Christ in heaven.
Maana ile siku
Because that day,
iko siku ambayo iko tofauti katika ulimwengu,
it's a different day in earth.
na watu wanaingojea, wateule wanangojea hiyo siku.
And then people are waiting for it. All the chosen ones are waiting for it.
Siku itafika,
When the day happens,
watoto wa Mungu wataona Mungu akitenda makuu katika maisha yao,
all the children of God, they will see God doing wonders and miracles in their life.
yale yaliyolilisha maisha yako, ile ilikuwa mazito kwa maisha yako, Mungu ataigeuza inakuwa rahisi.
This was really, really heavy in your life. God will make it too light to you.
Kama siku inafika, mambo itakuwa mambo mengine.
When the day happens, things will change to some other thing.
Bethsaida, nitaka nikuletee ujumbe.
Bethsaida, I just want to give you this message.
Siku ikifika, na ile siku itafika, na ile siku acha niitabiri katika moyo, katika Roho Mtakatifu na moto, hiyo siku imefika.
When the day happens, and this day will really happen. And then let me say this. This day is now coming.
Kama rêve yako ni kurécupérer kitu mwa shetani alikuiba,
If your dream is to take control over something that Satan took, when the day happens,
siku ikifika utajiretrouver inakuwa mikono yako,
you will really find yourself with it
bila haufanyi
without
nguvu ya kutosha.
any effort.
Mungu atainyang'anya kwa mkono wa shetani na kukurudishia.
God will grab it from Satan's hand and give it to you back.
Kamata ni yako, wende songa mbele.
Say, go and go forward.
Kuko batu wanaishi wengi na shetani amewanyang'anya vitu mingi,
There are so many people living and then Satan took so many things from them.
lakini siku ikifika
But the day when happened, God will give it to you back.
Mungu atakurudishia. Akamrudishia maradufu, na wewe Mungu atakurudishia
And then God gave him 1,000 times. And then say that God also will give you 1,000 times.
kama siku inafika.
When the day happens,
Shida ya watu hawataki kungoja siku.
the problem that people are not patient enough.
Masiku isikusumbue, masiku isikudéséquilibrer.
The day should not shake your faith. The day should not shake your faith.
Kuko masiku na kuko siku.
There are days and also there is days.
Nilitaka niambie kanisa, siku itafika,
I just want to tell the church that day will happen.
siku yako inakuya.
My day is happening.
Ni sauti ya Mungu kwako, siku yako inakuya, utaiona.
It's the voice of God The day you will see and you will live the power of God.
Utaishi utukufu wa Mungu. Hata wale wanaokuzunguka watajua ni siku ya huyu,
Even those people around you, they will know that this is the day of God.
ni siku ya huyu baba, hii ni siku ya huyu mama.
This is the day of this.
Siku yako ikifika,
When the day happens, nobody will stop it.
hakuna mtu ataizuia, hakuna atakayezuia.
Nobody can stop it.
Hata shetani atakuwa na impossibility ya kuzuia siku yako.
Even devil will be incapacitated to stop it.
Nani mwa hii dunia?
How are we going to be in this world?
Mbona vitu inatubadilikia?
Things are changing in this world.
Tutakuwa banani?
How will we be in this world?
Lakini siku ilipofika,
When the day happened,
mambo ilibadilika.
things changed.
Roho alishuka, yote ilikuwa hofu ikatoka.
The Holy Spirit came. Everything which was fear gone.
Bethsaida, usiogope, siku ya Mungu inafika na Mungu atafanya kitu.
Bethsaida, do not be scared. The day of God is coming, and then God will do something.
Mungu akubariki Bethsaida.
God bless you, Bethsaida.
Mungu abariki watoto ya Mungu wenye viko hapa.
God bless all the children of God who are here.
Mungu abariki kanisa ya Bethsaida katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
God bless all the church of Bethsaida in the mighty name of Jesus Christ.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema amen kwa furaha jamani.
Amen.
Naomba waone siku zao za huzuni.
So that they should also see their day.
Atende mema mwa hii kanisa Rwandale, aongeze baraka zake.
God should do wonders in this church. God should also multiply blessings.
Acha tuseme neno moja jamani, acha tuseme neno moja.
Let's all speak one word.
Baba, katika jina la Yesu tunashuka mbele ya macho yako sai, tunasema asante,
Hallelujah. Thank you, Jesus Christ.
maana Bwana wa majeshi ulituita hapa kwa kanisa hili na tumeona upendo ambao ni wa tofauti. Tangu tuko hapa tunaona matendo yako makubwa ikitenda mema kwetu na kwa hii ministeri. Tumeanza watu wachache sana na leo umekomalisha kanisa lako. Kanisa liko katika mwendo wa kukomaa. Tunashukuru kwa matendo yote makubwa hii kanisa ya Rwandale imetufanyia. Bariki kanisa Bwana, ikwe na maendeleo makubwa katika mji huu kwa jina la Yesu. Mahitaji yote ya hii kanisa uishughulikie. Utukufu wako Bwana uonekane ndani ya kanisa hili. Bamama ya mwa kanisa wabarikiwe, bababa ya mwa kanisa wabarikiwe, vijana ba mwa kanisa wabarikiwe, watoto wote wa kanisa hii ya Rwandale wote wabarikiwe. Ongeza mapato ya kanisa hii ya Rwandale iendelee kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, hii kanisa iinuliwe, hii kanisa ibarikiwe, hii kanisa ione utukufu wako.